Ambayo yamefanyika hapa ndo sawa sana matokeo ambayo wanayafanya vijana haswa katika mahusiano. Mfano kijana alikuwa yupo na mahusiano, labda binti au mvulana yupo na mahusiano na mtu wake. Kuna zile ahadi ambazo wamekuwa wamewekeana na matarajio ambayo mtu anatarajia kwamba kwa kuwa nina mahusiano na mtu wangu, kuna level fulani tutafika, labda tutakuja tutaoana, tutafika mbali na kadhalika. Sasa unakuta hawayafikii yale matarajio, labda kulingana na kuchokana, upendo kuisha na kadhalika, watu wanaachana. Sasa baada ya hapo ndo kuna changamoto, utakuta mtu amejiua, msongo wa mawazo kiasi kwamba mtu amejiingiza katika ulevi mpaka uraibu wa madawa na kadhalika. Kwa hiyo nayo imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo njia pekee ama miongoni mwa njia ambazo mtu anaweza akajiepusha na changamoto hii, cha kwanza ukiwa kama kijana, kwanza inabidi ujitambue, lakini pia uangalie faida ambazo unaweza kuzipata ama faida ambazo umezipata baada ya kujiingiza katika mahusiano na huyo mtu na hasara ambazo umezipata. Lakini pia ikiwa haitoshi, angalia, je, kuna watu wangapi ambao wapo nyuma yako? Kuna familia, watu ambao walikupigania toka udogoni mpaka hapo ulipofika. Je, utakapoamua kufanya hilo tukio, utakuwa nani umemkomoa? Lakini ya umejiua, je, nini matokeo yake? Umetatua tatizo baada ya kujiua ndo umependwa tena na huyo mtu ambaye ulikuwa unapendana naye au ni vipi? Kwa hiyo utaona mwisho wa siku utakuja kurejelea ama kuishia kule kule. Utakuwa kwanza umeipa uchungu familia, wazazi ambao walikuwa wamekulea, lakini pia kuna ndugu umewachia huzuni. Lakini pia kiimani sasa Mola wako utamjibu nini? Kwa hiyo kuna namna fulani masuala ya mahusiano pia yamekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama kijana, kwanza jitathmini, angalia nafasi yako kama kijana. Ikitokea changamoto, tafuta namna nzuri ya kuiondoa, lakini usifanyaje, usifikie kufikia kujiingiza katika tabia ambazo hazifai. Kitu chingine ambacho nimesema nitakizungumzia ni swala la ugumu wa maisha. Hiyo ni kawaida haswa kijana anapofika umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Ni muda ambao kwa wale ambao wanaendelea na masomo sawa, lakini kwa wale ambao unakuta yupo tu mtaani, ndio muda ambao anatafuta namna ajipambanue kimaisha, anatafuta namna anyooshe maisha yake ili yawe mazuri, kwa sababu anakuwa na matamanio aje afikie yale malengo yake ambayo amejiwekea, lakini pia awe msaada katika familia yake. Sasa kuna changamoto kidogo hapa kwamba unakuta kuna mtu anakuwa na fikra, yani anawaza sana kwamba ikitokea nimefanya kitu fulani sijafanikiwa, au inabidi nani nimzingatie nisaidie ili nifanikiwe. Sasa unakuta labda anakuwa na watu anawaamini, labda mjomba anaamini. Sasa hao watu ambao anawaamini, anasema labda anakuwa labda na mipango, anasema mimi naweza nikaanzisha biashara fulani, lakini mtu ambaye anaweza akanisaidia kupitia